Jambo la nne, siasa, matokeo yake ya siasa ni maendeleo ya watu. Ninyi mnakwenda kuwa ikulu ya kwanza ya wananchi wetu vijijini. Tumieni nafasi hizo kuwashirikisha wananchi, mfanye mambo ya pamoja ya haki na kweli yatakayoleta maendeleo kwa wananchi wote. Msiende kuendekeza ubaguzi kwamba wale CCM walituonea na sisi zamu yetu kutesa. Hatutesi kwa zamu. Chadema haipaswi kuwa chama cha visasi. Visasi ni kazi ya Mungu. Sawa sawa jamani? Kasimamieni haki kwa watu wote, hata wabaya wenu. Haki kasimamieni kwa wote. Tusiende kwenye madaraka kwa lengo la kumuumiza yeyote. Twende kwenye madaraka kwa lengo la kuleta furaha, amani, tumaini, mshikamano na Mbalizi yenu au Mbeya yenu iliyo bora zaidi kuliko jana. Sawa sawa ndugu zangu. Peoples. Ni hivi, wale wagombea wote wa Mbalizi wa maeneo yote walioko, kama ni mgombea wengi hapa. Mkoa wa Mbeya ni mkoa unaongoza kwa idadi ya makanisa Tanzania. Uongo kweli? Huku kuna makanisa ya kila sampuli, wachungaji wako wa kutosha kila mahali, wametoka huku huku, au sio jamani? Wagombea wangu, kwa sababu watu wenu ni watu wa Mungu, naomba mnyoshe mikono juu. Hebu nyosheni mikono juu, watu wa Mungu. Na kwenda kuwaongoza kwenye maneno ya kukabidhi kazi hii kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa jamani? Kwa nitakachozungumza, wazee wangu, viongozi wangu, naomba mnifuatishe nitakachokisema. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kibali chako cha kwenda kuwa wagombea wa nafasi za serikali katika ngazi za chini kabisa kwenye nchi yetu. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu ukatupe kibali cha kufanya kazi hii, tukafanye kazi hii kwa uaminifu mkubwa, ukamzuia ibilisi kutuzuia kufanya kazi yetu, tukasimamie haki za watu wote, tukasimamie uhuru wa watu wote, tukasimamie demokrasia kwa watu wote, na hatimaye tuweze kwa pamoja kuleta maendeleo ya watu wetu. Mwenyezi Mungu, wape wananchi hawa wanaotuangalia kibali na huruma ya kuturuhusu tukawe sisi viongozi wao, ukawajalie baraka ya kuwa sehemu ya serikali yetu kwa kutushauri. Mungu, mkatae ibilisi yote ambaye ana kusudi la kubadilisha uamuzi wako, kwa sababu imekupendeza watu wenye hofu ya Mungu kuingia katika madaraka ya watu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Amen. Wazee, hiki kiapo mmechukua hapa, msifanye mchezo, lakini naamini takwenda salama. Tunawaomba wananchi, pelekeni viongozi hawa wenye hofu ya Mungu, kwa sababu imethibitika pasipo shaka Chama cha Mapinduzi hakina hofu ya Mungu. Kile ni chama genge la ulaji. Pelekeni chama kingine, tukarudishe furaha, tukarudishe tumaini, tukarudishe tabasamu kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Asanteni sana, na waomba sana mchague viongozi hawa. Kama nilivyosema, watakapowazingua wakati wowote, tuelezeni viongozi wa chama, turekebishe mara moja, turudishe viongozi waadilifu. Lakini msiache kuwapa ushirikiano mkawahukumu na kuwaonea. Nao ni binadamu, nao wana makosa kama binadamu. Wasaidieni na sisi tuwasaidie, wote tusaidiane, tutangulize Mungu mbele. Hakika wajibu wetu utakuwa baraka kwa watu wa Mbalizi, kwa watu wa Mbeya vijijini, kwa watu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu ninyi ni watu imara. Ni miongoni mwa mikoa top 5 katika Tanzania iliyosimamisha wagombea wengi tena waliojipanga vizuri sana.
Hiyo ilibidi nije mwenyewe katika kanda ya Nyasa kuwaunga mkono. Kanda yenu inafanya vizuri. Naomba nione mikono wale ambao mnasema mtaunga mkono wagombea wa Chadema. Asanteni sana, naona mikono ni yote kabisa kabisa. Mungu awabariki sana. Kunja kunja kunja. Mbalizi Peoples! Mbalizi Peoples! Kuna mzee wangu namwangalia pale anakuja kwenye sawa sawa. Mbalizi